Ukishamuomba maghfira utaomba toba, na ukishaomba toba Mungu atakujibu kwenye toba yako. Ukirudia katika alhamdu unasema iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Wewe tumefika mara ndio tunaokuabudu ndio tunaokutaka msaada. Ihdina siratal mustaqima, hakika Mola wetu tuongoze katika njia iliyonyooka. Unamsifu kwanza Mungu alafu unamuomba Mungu. Hata wewe kutofika mara unge msikitini unge kanisani unataka kumtukana Mungu, haiwezekani. Hata binadamu mwingine umsifu mwana mwenzio. Hiyo inasema watini wa zaituni wa tulisinina wa hadha albaladi. CCM oye! Wazo oye! Maendeleo yamefanywa, maendeleo yanaonekana, maendeleo tunayaona. Hata ukenda kwenye Ezekieli 12 mstari wa 2 kwenye Biblia inasema wana macho lakini hawaoni na wana masikio lakini hawasikii. Tuwachukue tuwapeleke barabarani, tuambie, tuwashikishe, hii ndo barabara tengeza Magufuli inakwenda Bagamoyo, kwa nini tupate shida? CCM oye! Salasala oye! Naangalia na dakika zangu, zikifika dakika zangu niambie mimi tunaondoka. Kwa hiyo nataka kuambia ndugu zangu, hata Chama cha Mapinduzi ibara ya 15 ukurasa wa 9 unasema Chama cha Mapinduzi ndio chama chenye nguvu. Chama cha Mapinduzi ndio kinachokubalika kwake kwa umma. Chama cha Mapinduzi ndio chenye fikira sahihi za CCM. Chama cha Mapinduzi ndicho kinachokubalika, hakuna chama kingine. Wewe umekaa hapa na mlingoti wako wa chama chako ambacho hakina mamlaka. Maanake ukiona bendera, bendera ni ile yenye mamlaka, bendera nyingine ni vitambaa. Sasa wewe umefika mahala unang'ang'ania, oh, mimi nataka kuwa ACT Wazalendo. Huko ACT Wazalendo unafanya nini? Unaambiwa huko kungwi kaanguka. Wewe unataka kumuuliza mwali ana hali gani? Mwali si mchanga mtupu. CCM oye! Hey, wewe unaambiwa mwali kabebwa kungwi, ndo ana mwali anambeba yule kungwi. Yaani kungwi anambeba mwali kitupembe. Anakwenda naye mkoleni au anarudi naye, au anakwenda kwenye msondo au anarudi naye, anakwenda kwa mume. Sasa unaambiwa kungwi kaanguka. Wewe unataka kumuuliza wewe hali ya mwali ikoje? Hali ya mwali si mchanga mtupu. Sasa wewe ukae hapo upoteze muda. Hapa tupotezi muda. Hapa tumchagui mtu alifika mahala akasema mimi si nimefika mahala, anapita anasema mimi nimepigwa risasi. Neno kupigwa, ukipigwa panga, ukipigwa kichwa, ukipigwa risasi, sehemu ya kwenda kuripoti polisi, sio Ikulu. CCM oye! CCM oye! Mpo ndugu zangu, watu wa Salasala mpo? Ndio nawaambia sasa, katika pale anapokuambia chama kikubwa ambacho chenye nguvu na yenye uwezo ni Chama cha Mapinduzi. Hilo linajidhihirisha wapi? Linajidhihirisha hata unapotaka kwenda kwenye shughuli, kaangalie sehemu ya kukaa. Ukenda kwenye shughuli, umekwenda kwenye maulidi, umekwenda kwenye itima, umekwenda kwenye sendiofu, umekwenda wapi? Kaa walipokaa VIP ndo mahala pazuri. Kuna sehemu moja ukikaa ukiagizwa mchuzi inakuja na nyama, wewe unakwenda kukaa kwa masela. Sasa umefika mahali wewe unafikiri unakwenda kukaa huko utapata kitu. CCM oye! Wazo oye! Wazo oye! Salasala oye! Nawaambia mimi ndugu zangu, hata ukiwa na watoto wako wawili na mwanao mmoja, watoto wawili wa kufikia na mtoto wa mmoja, wawili wa mkeo au wa mumeo, na wewe wa kwako mmoja, ukitaka kununua vitumbua usinunue vitatu, ukitaka kununua machungwa nunua mawili. Ukifika pale wape wale watoto wa kufikia, ndio unawapenda sana, mwanao analia. Wakimaliza kumenya, waambie wewe Juma mkatie mdogo wake, anamkatia kipande, na wewe Ali mkatie kipande chake, anamkatia kipande. Mwanao anakula zima, wale wanakula nusu nusu. Asikugeuze mafala sie bwana wewe. CCM oye! Vijana ndio mnaongopewa. Mara nyingi vijana ndio wanaongopewa, wanaambiwa oh, nchi hii unavyoiona maisha yalikuwa magumu, hali ya zamani. Zamani ipi? Tuambie zamani gani? Maanake zamani tupo na sasa hivi tupo. Wewe unaona maisha yalikuwa mepesi zamani gani? Hapa Salasala watu wanachimba mashimo, hapa Salasala watu wanachimba kokoto. Zamani ipi? Wakati zamani wewe mpaka muda huo hukuwepo. Zamani gani maisha yalikuwa mazuri? Watu walikuwa wanaweka unga bawe, tulikuwa tunaweka mawe, tunangoja magari, tumekula unga wa Yanga, tumekula unga wa muhogo na vitu vingine. Saa hizi maisha yamekuwa mazuri, maisha matamu. Watu zamani walikuwa wanatafuta mchumba kwa kuvua mashati. Unakwenda kumwangalia mchumba zamani kwa mzee Kondo, vua shati tizama, angalia, vua viatu vyako, angalia soksi, tuangalie labda miguu imelia nafunza. Saa hizi mchumba anatafuta kwa Google, mchumba anamtafuta kwa WhatsApp, mchumba anamtafuta kwa Twitter, mchumba anamtafuta kwa Facebook. Wewe unasema maisha magumu haya? CCM oye! Salasala oye! Vijana oye! Meza kuu oye!
Ikifika tarehe 28, tarehe 28 imewekwa tarehe maalum. Nataka kuambia ndugu zangu, hasa wale wazalamu wenzangu, watu wa pwani hawa, mama zangu kwa wajomba zangu, ndio maana nchi hii imewekwa tarehe 28. Kwa sababu gani? Ijumaa nenda msikitini kaswali, Jumamosi nenda sabato yako, Jumapili nenda kanisani kwako, nenda kwenye hitima yako, nenda kwenye kijarumba chako, nenda kwenye shughuli zako, gawaneni mali. Jumatatu nenda kazini, Jumanne fua vizuri nguo zako, Jumatano tarehe 28 ndo nchi inasimama. Kila mtu anatakiwa aende akapige kura. Ndio maana kura imewekwa juto siku ya Jumatano. Salasala oye! Salasala oye! Ndio ninakwambia kero yako, kero yako hapa Salasala ndio kura yako. Yaani wewe kama unaona una kero ya barabara, una kero sijui ya shule, una kero sijui ya daraja, una kero sijui ya mikopo, kero yako ndio kura yako. Wacha wanasiasa wafanye siasa zao, wacha wanasiasa zetu tuhutubie siasa zetu, lakini nataka kukwambia ikifika tarehe 28 ndio siku ya kutengeneza mustakabali wa uhai wetu, mustakabali wa nchi yetu na mustakabali wetu. Wanasiasa wacha wafanye siasa zao, na ndio maana hapa ninamshukuru katibu mwenezi anatutasia, tunasema ili kuwafagilia wale wagombea. Wale wagombea wana miaka 5 ya kusema, wao wacha tuseme sie sasa hivi. Wale wagombea wana miaka 5 ya kusema 2020 mpaka 2025. Ndio kawaida. Hata mwali ukisikia kaolewa, wapambe wakosekani kumpeleka mwali, anamelemeta saluni, umempeleka wewe, watu wanakwenda wanakuimba. Ndio utaratibu huo, CCM huo. Sasa nawaambia ndugu zangu, tusimsikilize ndugu yetu Mdee. Yeye amefika mara na ilani yake, kaeleza vitu vingi, kakuelezeni nyinyi watu wa wazo hapa, si Salasala mna mikopo, kakuelezeni sisi, kafika mara kajenga vitu kadhaa, ilani yake hii yeye ana kopi. Sasa ndugu zangu, nimefika mara nimeeleza jiko la mkaa halikumbatiwi na nyumba ya msela hafugwi paka. Msela anakula kwa mama ntilie, wewe unamfuga paka atakula nini? Tuwe makini kwenye uchaguzi, tuchanganyike changanyike, tunapata tabu. Tunakuja kuwaelezeni ndugu zetu, tunawaambia jamaa zetu tusipate tabu jamani. Nyumba ya msela hafugwi paka. Hata unamfuga paka nyumba ya msela atakula nini? Msela anakula kwa mama ntilie. Wewe unafikiri kwa akili yako, ndio maana tunapata tabu hapa. Tumepata tabu miaka 10 iliyopita. Halima Mdee hapa kakaa miaka 5 hakuna kitu, miaka 5 hakuna kitu. Hii nchi, hichi chama hakitoki. Hichi chama historia yake kilizaliwa miaka 7 akapatikana uhuru. Wao wana miaka 25 mpaka leo ofisi hawana. Hata chama cha kukichagua hichi jamaa. CCM oye! Kwa hiyo mimi nawaambia ndugu zangu, ikifika tarehe 28 unachukua, unaangalia, utachukua unaweka wapi? Unaweka mara pengine unaweza ukashtakiwa. CCM oye! Unachukua, unaangalia, unaweka wa. Sasa wewe unachukua unaweka wa wapi mwanangu? CCM oye! CCM oye! Jamaa, mimi nataka kukuageni, naondoka ndugu zangu. Kwa elimu jamani, nitoke nisitoke? Kwa elimu jamani, CCM oye!